Mheshimiwa Mwenyekiti, heshima hii ni kubwa sana. Wananyasa wamekusanyika mahali hapa si kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Hata mimi nimefunga duka leo, niko hapa. Kilichonileta ni kwa sababu ninataka kuunga mkono zile jitihada ambazo umezionyesha katika miaka 5 ambayo umetuongoza, lakini kuna miaka 5 ya nyuma ulituongoza. Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda, hatukudai, huna deni na sisi. Amekuja katika mkoa wetu mara nyingi, siwezi kuhesabu. Ameshiriki katika zoezi la kutoa elimu ya uraia kwa wananchi, lakini pia amehamasisha zoezi la kujisajili wanachadema kidigitali. Pale kwetu mkoani Njombe alizindua mpaka miradi ya maji ambayo iliasisiwa na wanachadema. Leo nikisema kwamba Msigwa hajafanya kazi nitakuwa ninamkosea sana. Amefanya kazi kubwa, lakini hatujatosheka. Tunataka tumpe mitano mingine tena akafanye zaidi ya pale alipofanya. Utatumia nguvu kubwa, utalazimisha, utafanya kila kitu, lakini kibali cha uongozi hutoka kwa Bwana. Na Msigwa kibali hicho Mungu amempa, na tutakwenda kumsimika tena kuwa mwenyekiti wa kanda yetu ya Nyasa. Ninawashukuru sana.
Nafasi yoyote ya kiongozi, ukiona kwenye eneo hilo kuna maendeleo ya chama yanaenda, ujue uongozi ulioko juu umesimama. Sasa kwa sababu uongozi wa taifa umesimama na uongozi wa kanda umesimama, ndiyo maana mnaona kwenye kanda ya Nyasa ujenzi wa maofisi maeneo mbalimbali unaendelea. Lakini ukiona wadau wananunua viwanja, ujue wana imani kubwa na uongozi uliopo juu, wakijua watausimamia. Kwa hiyo kama mmesikia jana anasema Mbeya wana uwanja wa kujenga, ni kwa sababu wana imani na uongozi wa mchungaji Peter Msigwa, ndio maana wamenunua. Wasingeweza kununua kama uongozi ungekuwa legelege. Lakini kijana mwenzangu Naftali amejaribu kusema kwamba kanda ya Nyasa ndio inaongoza kwa usajili. Maana yake mwenyekiti alisimama na katibu alisimama. Ndio maana tunasema urudi, mambo haya yaendelee kusonga mbele, tupate majimbo mengi, lakini pili tujenge maofisi, kwa sababu umeanzisha, yamalizie Mheshimiwa Mwenyekiti Msigwa.
Tangu nimekuwa mchungaji miaka 15 iliyopita, nimekuwa nikikufuatilia kwenye theolojia, nimekuwa nikikufuatilia kwenye uongozi wako wa kisiasa. Kabla hata wengine hawajasema, mimi nilikuamini kabla ya kugombea nafasi yoyote. Lakini niseme wasomi wanasema no right to speak without research. Na hicho ndio kitu ambacho nakiamini kwako. Huna haki ya kuongea kama hujafanya utafiti. Na Msigwa ni mtu wa tafiti. Sasa sijajua kama kweli mpinzani wake anaweza kufanya utafiti. Hili ndio jambo linanisumbua kidogo. Kwa hiyo siwezi kupeleka kura mahali pengine wakati kuna watu wanaoweza kufanya tafiti. Kanda ya Nyasa imefanya mambo makubwa mengi, na ndio maana walitaka watumie propaganda ya kwamba wametumwa. Sasa kila mtu ametumwa, si wote tuko kwenye chama hiki? Sasa kama wote tuko kwenye chama hiki, si tumetumwa wote jamani? Kwa na Msigwa naye ametumwa kama ambavyo wametumwa wengine. Na hata sisi pia kwenye majimbo tulitumwa, hata kwenye kata mlitumwa, kwenye matawi mlitumwa. Sisi tulishajipanga mkoa wa Songwe, zile kura chache alizokuwa anazungumza Haonga zile 4 na zenyewe zinayumba, kwa tunaweza kushughulika nazo sio muda mrefu.
Tuna uhakika Mchungaji Peter Msigwa utaiongoza vema kanda ya Nyasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, hatuwezi tukawa na kiongozi ambaye hatujui utendaji wake wa kazi ni upi. Inawezekana kazi yake ni kufundisha miziki kwenye majukwaa. Sasa tunahitaji kwenda na mchungaji ili aweze kutoa maombi.
Tuende tukapate ushindi mkubwa kuanzia kwenye vijiji, vitongoji, mitaa na kupata wabunge na kupata madiwani ndugu zangu. Sasa naomba nitoe onyo. Wanaosema mimi niko upande wa Sugu wajitokeze hadharani. Naomba niwahakikishie, niko na Msigwa popote anapoweka mguu na mimi naweka mguu. Wapuuzeni wanaosema hivyo, yawezekana wameona nyota yangu ni njema nikiwa upande wa Msigwa. Asanteni sana.
Kanda ni kubwa sana ndugu zangu. Nikiwauliza maswali hapa nadhani mtanijibu wenyewe. Unakwenda Dar es Salaam Airport, unaambiwa ndege hii inarushwa na rubani aliyekuwa na uzoefu wa miaka 15. Lakini hii ndege nyingine hii hata kama ni Emirates ina mwanafunzi ambaye hajawahi kurusha ndege. Ni ndege gani unayoruka? Ya rubani mzoefu haya anaanza? Unakwenda Ubungo Terminal au kwa Magufuli Station, unayakuta mabasi, unamkuta dereva na miaka 15 kwenye kazi anasafirisha abiria kwenda Rusaka, na unaambiwa kuna dereva anataka ana mwaka mmoja au hana miezi kutoka chuo cha VETA, naye anasafirisha abiria. Utapanda basi gani? Kwa hiyo uzoefu kwa kila nyanja unafaa, si ndio? Mnafikiri kwa nini serikali anasema uwe na vyeti vya uzoefu kazini? Kwa hiyo Nyasa kwa sasa tulipofika sio pahala pa kujifunzia uongozi. Nazungumza yanatoka rohoni. Mimi wote wawili wanaogombea na wajua, nikisema hapa nitawaliza wengine. Acha nizungumze ya leo. Chama cha Mapinduzi ambao ni mahasimu wetu wakubwa, wakati wao wanajaribu kuwarudisha wakongwe kwenye nafasi za uongozi, sisi Chadema tunataka kujaribisha mtu kuendesha boxer kwenye mteremko. Wanamrudisha mwenezi, wanamtoa kijana Makonda uenezi, wanampa Amos Makalla. Amos Makalla ni mkongwe. Leo katibu wamewatoa wengine, wamekubali wajiuzuru wengine, wamrudishe Nchimbi. Nchimbi ni mtoto wa chama toka miaka mingi. Wakati CCM wanamrudisha mzee Kinana mzoefu, sisi tunataka tupeleke wachanga kwenye uongozi. Hii si swala hata kidogo. Leo mkoa wa Mbeya wamemleta mwenyekiti mmoja wa mkoa, ni very genius, anaitwa Mwalulenge. Anatakiwa kabiliane na vichwa kama vya kina Msigwa, kama vichwa kina mzee wa Upako, kushoto namkuta Mwakajoka. Hili vibe au korabo linaenda kuileta Chadema nyanda za juu kusini yenye moto hatari. Leo yamefanyika vibe la maandamano kuleta fomu tu. Si faida kwa Peter Msigwa, sio faida kwa Nyasa peke yake, ni faida kwa taifa letu. Jamaa zangu wanaendesha usanii tu. Tunaonyesha kiwanja, tumeonyesha mara tatu sisi. Ameonyesha Mwambeje na Kakuka, hicho hicho. Ameonyeshwa si nani, hicho hicho. Ameonyeshwa China na anapitisha miramani mle ya kwenye kompyuta. Wapiga kura akasema sisi sio wa Kenya, wana Nkungungu. Wakamtoa pembeni. Sasa nyie Wakanda mnataka kuonyesha tena kiwanja kinachoonyesha mara tatu tena kinjo kwenye dampo. Sasa sisi tunaenda kukupeni kiwanja kanda chenye square meter 3336 ambacho kiko Ibuda, naona property ninayo mimi, anayo katibu wangu Mwetu. Control number ya kiwanja hicho tunakupeni Msigwa, unaenda kuwa kiongozi. Acha kiwanja ambako kiko karibu na dampo la taka, tunataka kuumwa vifua miguu. Tunataka kiwanja ambacho kilipimwa purposely kwa sababu ya taasisi. Kimepimwa kiwanja kikubwa, walikiharibu kwa ujanja ujanja kutafuta mileage ya kisiasa, wakati kiwanja kile kingeacha legacy. Mimi natoka kwenye madaraka, kazi yangu kubwa ni kuwatafutia Chadema kiwanja. Sasa kwa kuwa sikuwa na mtu wa kumkabidhi na mweka hazina wa kiwanja hicho kwenye kamati Ya ujenzi na manunuzi yuko hapa wakili msomi wa Kiremba, na kwenye akaunti zipo 2,600,000. Tutakuwa peni nyinyi wote. Hiki ni kishindo cha Wakoma.
Msigwa, Msigwa, Msigwa ni yeye. Msigwa, Msigwa, Msigwa ni yeye. Oh, Msigwa ni yeye. Oh, Msigwa ni yeye. Oh, Msigwa ni yeye. Oh, Msigwa ni yeye.
Kura 15 zinadai zitakupigia wewe na tunatafuta watu wengine kwa ajili ya kupigia. Yaani sisi kura zetu zipo na tunawashawishi watu wengine. Kuna 4 wanasema watakupa. Kura moja haitakuwa kwako. Lakini hizo tatu wanaongea na wewe na wasema watakupa. Kwa hiyo kwetu sisi kura 15 tuko pamoja na wewe. Huu ni uchaguzi. Lazima tuendelee kujiimarisha na kuongea na wapinzani wetu ili tuendelee kuongeza kura zingine. Hatutakiwi kubweteka na kujiamini kupitiliza. Huu ni uchaguzi. Lazima tumtafute kila mmoja ambaye tunafikiri tunaweza tukaenda naye kwa maslahi mapana ya kanda yetu ya Nyasa. Jana kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ngongo. Nimemsikia hapa akiwa hapa anasema eti Rukwa Mheshimiwa Msigwa una kura tatu. Mimi mheshimiwa rafiki yangu Dani Ngongo namheshimu sana. Lakini yule huwa anamchukulia kama ni Tariq Aziz, yule msemaji wa serikali ya Iraq. Iraq imevamiwa, imeshapigwa nyanga nyanga, baada anaendelea kuaminisha wananchi kwamba watashinda vita. Ndivyo alivyo Dani Ngongo. Ni mzuri kwenye propaganda, unaweza ukalala na viatu lakini hakuna kura kule. Makamanda Peoples, Msigwa, nawashukuru sana, tuko pamoja mpaka ushindi upatikane. Asanteni sana.
Kulipa fidia ajali wanawake hao, wa mama hao wa familia hizo wataishi maisha gani? Amezungumza, ametetea, amepambana, na wengine wakaanza kupata haki za fidia, na wengine wakajaribu kudai haki zao, na sasa ziko kulipwa. Kwa hiyo naomba kusema hivi, kama wanawake tunataka kujiendeleza, kujiongeza, mtetea haki ni Msigwa, hakuna mwingine. Tuache propaganda. Propaganda tunazopigwa kwa maneno, tena mtaji wa CCM. Nataka kutaja mtaji wa CCM kwa sababu wanapokuja kutafuta kura kwa wananchi wanatumia lugha hizo kwamba tutaleta hiki, tutaleta hiki, tutaleta hiki. Kwani ukileta kabla kutakuwa kuna shida gani mpaka usubiri uchaguzi unapokaribia? Kura za miaka 5 nyingine kwa nani?
Baba Jimmy!
Kura tena za miaka 5 wapi?
Kwa Baba Jimmy!
Sisi wanawake wa Njombe, kura zetu zote sisi wajumbe tutapeleka kwa Msigwa, hatuna mahali pengine tena. Peoples!
Naitwa Daudi Twele, wengi wanapenda kuita Babu Kiroboto, au ukipenda sana kuita jina langu naitwa Jecha wa mkoa wa Njombe. Ndugu zanguni, mimi sitaki kusema mengi sana, mwenyekiti wangu amesema. Sisi Makambako na Njombe huwa hatuyumbi, yaani hata wanaoyumba yumba wanne tunashangaa, lakini tunaamini mpaka siku ya kupiga kura hawa wanne watakuwa wamesharudi, kwa sababu ni watu wa kuelewa. Peoples, kura yangu mimi ni ya wazi kabisa, ni wazi sifichi, ni kura ya Baba Jimmy. Asante sana.
Asante sana. Makamanda Peoples Chadema. Sasa kwa majina anaitwa Michael Kayange, ndiye mwenyekiti wa jimbo la Momba. Kwa ujumla wake Momba tuko vizuri, tumejipanga kwenda na Mheshimiwa Msigwa. Hivyo Mheshimiwa Msigwa, nataka nikuondolee hofu, umeshashinda tayari uchaguzi huu. Makamanda, sina la kupoteza sana hapa kwa sababu Momba tunajitambua. Asanteni sana.
People Chadema. Asante. Kwa majina naitwa James Basha, katibu wa wilaya ya Mbozi kwa majimbo mawili, jimbo la Vwawa na jimbo la Mbozi. Mheshimiwa, kijana wangu, mjukuu wangu, nakutaka siku zote wewe mtani wangu, utakuwa mjukuu wangu, utapata baraka zako zote kutoka kwenye uchaguzi huu.
Kuongoza jimbo hili, kanda hii ya Nyasa. Kwa hiyo nakukaribisha na kupokea kwa mikono miwili, ujiamini. Jamani, tuko pamoja. Wangapi wako pamoja na huyu ndugu yangu? Mjukuu wangu huyu mpeni. Mimi nitakula, nyinyi mpeni, mimi ndio nitakula kwa mjukuu wangu. Asante sana.
Mimi naitwa Mchungaji Amon Chitete, mwenyekiti wa Vwawa. Mheshimiwa Peter Msigwa, mchungaji. Tangu nimekuwa mchungaji miaka 19, nimekuwa nikikufuatilia kwenye theolojia, nimekuwa nikikufuatilia kwenye uongozi wako wa kisiasa. Kabla hata wengine hawajasema, mimi nilikuamini kabla ya kugombea nafasi yoyote. Lakini niseme wasomi wanasema no right to speak without research. Na hicho ndio kitu ambacho nakiamini kwako. Huna haki ya kuongea kama hujafanya utafiti. Na Msigwa ni mtu wa tafiti. Sasa sijajua kama kweli mpinzani wake anaweza kufanya utafiti. Hili ndio jambo linanisumbua kidogo. Kwa hiyo siwezi kupeleka kura mahali pengine wakati kuna watu wanaoweza kufanya tafiti. Kanda ya Nyasa imefanya mambo makubwa mengi, na ndio maana walitaka watumie propaganda ya kwamba wametumwa. Sasa kila mtu ametumwa, si wote tuko kwenye chama hiki? Sasa kama wote tuko kwenye chama hiki, si tumetumwa wote jamani? Kwa hiyo na Msigwa naye ametumwa kama ambavyo wametumwa wengine. Na hata sisi pia kwenye majimbo tulitumwa, hata kwenye kata mlitumwa, kwenye matawi mlitumwa. Sisi tulishajipanga mkoa wa Songwe, zile kula chache alizokuwa anazungumza Haonga zile nne na zenyewe zinayumba, kwa tunaweza kushughulika nazo sio muda mrefu. Baada ya kusema maneno hayo, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana.
Peoples. Naitwa Vincent Siame, mimi ni katibu wa jimbo la Momba kule kwa Msaliti Silinde, mnakumbuka eh? Mimi nimekuwa kiongozi nikiwa mdogo sana, lakini nimefuata nyayo ya Mheshimiwa Msigwa. Katika muda wangu wa siasa miaka 15 iliyopita, nimekuwa katibu wa kata, nimekuwa mwenezi wa vijana wilaya, nimekuwa mwenyekiti wa vijana jimbo la Momba, nimekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Chitete, lakini nimekuwa katibu wa mbunge jimbo la Momba kwa miaka 3. Lakini nafasi zote lazima uige kwa mtu ambaye yuko bora, na ndio maana toka juzi wananipigia simu kwamba uje kwenye mambo yao ya jana. Mimi siweza kuja kwa sababu kundi iliyokuwa jana hapa lilikuwa kundi la wahuni, sawa sawa eh? Sasa mimi sijawahi bariki uhuni hata siku moja. Mimi natarajia kuwa kiongozi mkubwa baadaye kama Msigwa, sawa sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana
Shuka kwa chini.
Peoples, mimi niwaombe sana kwamba tuko hapa kwa jambo moja tu, tumekuja kumuweka kiongozi madarakani, sio muhuni. Na mimi niishi na muhuni kwa muda mrefu ambao ni Silinde, na wafahamu na wajua mienendo yao. Kwa hiyo tumekuja hapa tuwe na jambo letu. Mheshimiwa, na imani na wewe umekuja jimbo la Momba mara nyingi, na ulikuja kutusimulia kile kitabu cha Rosa kile kwamba CCM Juma na Rosa walikuwa wanafundisha namna hiyo. Nadhani sasa tukiwaachia mkanda hii ya Nyasa watatupeleka kule kule, kwa sababu hata elimu iko chini, sawa sawa. Ukiwa
Peoples Chadema. Jina langu naitwa Andre K. Chamba, ndio mwenyekiti wa jimbo la Busokelo. Jina kubwa mwili mdogo, ila mimi asilimia kubwa wenye vitu wanakuwa na miili mikubwa. Naomba Mungu amenijalia na mimi kwa afya niliyo nayo. Nawasikia makamanda. Kusimama kwangu hapa nadhani ni ishara tosha kwamba niko na baba yangu hapa Mheshimiwa Msigwa. Na nataka tutengue kauli kidogo. Nadhani wengi tumesema kwamba tunaondoka na Msigwa.
Tunaondoka na Msigwa, sio kwamba tutaondoka, tunaondoka na Mheshimiwa Msigwa. Wengi tunafikiri kwamba tutaondoka, hapana, tunaondoka make leo hii tunaondoka naye. Kwa makamanda, nadhani tuko nje ya muda. Mungu atusaidie tu, nadhani Mungu yupo. Mheshimiwa Msigwa tumeondoka naye tayari. Na jimbo la Busokelo tuko vizuri. Mimi kama mwenyekiti, Mheshimiwa Msigwa, kura yako ni ya uhakika, nadhani unaifahamu. Na kwa ufupi tu, Busokelo nakuhitaji sana mheshimiwa. Nadhani upo na kiongozi wangu wa kuondoa mapepo pale. Uje mhudumishe Busokelo kule watu waokoke. Kamanda nitakusumbua sana kiongozi. Nitawasumbua sana Busokelo, mje muokoke watu mtoe mapepo kule kamanda. Nitakusumbua sana mheshimiwa. Sipoteze muda sana, nadhani waongeaji wengi. Asante sana, asante sana.
Makamanda Peoples. Ila mimi niseme Mheshimiwa Msigwa, naogopa sana kukaa kundi la kushindwa. Mimi wakati wote huwa nashinda. Kila mtu anayeongea hapa aongee kutoka moyoni, kwenye kilindi cha moyo wake. Tunataka tukawashangaze kwamba kweli wale watu walimaanisha, sisi tumemaanisha. Sijui kama kuna mtu aamini. Basi hizi kura tuendelee kuzilinda. Mungu wetu yupo. Jamani.
Makamanda People Chadema, kwa majina anaitwa Juma Nelson Mnyambwa, ni mwenyekiti wa jimbo la Lupa wilaya ya Chunya anakotoka mwenyekiti wa mkoa wa Masaga. Ndugu zangu wana Chadema na viongozi wenzangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, katika viongozi wa wilaya hii ya mkoa wa Mbeya ambaye amepigiwa simu nyingi za kumshawishi na hata kunitumia message kuwa nisije leo ni mimi. Moja ya message nimekupa mheshimiwa, umeisoma. Hii ni kinyume na utaratibu. Kwanza ni kuingilia uhuru wa katiba ya nchi na katiba ya chama. Mimi ni kiongozi, nimeaminiwa na chama changu wilaya ya Chunya. Na kuja kuchagua kiongozi si wa kwangu, wa familia yangu, wa kanda yetu ya Nyasa. Kwa hiyo nisiingiliwe katika maamuzi yangu. Nimeenda mkoa wa Iringa nikiwasindikiza kina mama wa BAWACHA wakimpelekea mheshimiwa mwenyekiti wa kanda fomu. Bado nimepigiwa simu nyingi sana. Lakini nawaambieni ndugu zangu, sijarudi nyuma. Umri wangu sio wa kuyumbishwa. Naomba tuheshimiane. Kwanza tuheshimiane, mimi kama kiongozi uniheshimu kama kiongozi wako. Kama hutaniheshimu kama kiongozi wako, niheshimu hata kwa umri wewe unayenituma. Nawaambieni kula yangu sisi wanachunya hazibadiliki. Niwaambie kabisa wajumbe na wanachama, utaratibu wa kula kila jimbo wanapiga watu wawili. Sasa mimi na katibu wangu wote ni timu Msigwa. Kwa hiyo waliosema nisije leo nimekuja. Na bahati nzuri leo wakati napigiwa simu tena nikasema nipo hapa na mwenyekiti wangu wa kanda ya Nyasa mchungaji Msigwa. Hapo hapo nikamwambia ongea naye. Kwa hiyo naombeni sana, kura yangu haitabadilika kamwe, ni haki yangu. Mungu pekee ndio atakayejua ni kiongozi gani. Kwa hiyo wote, hata nyie wenzangu ambao wapo wengine wametishwa kama mimi, naomba Mungu awape ujasiri, awape ujasiri tupate kiongozi bora. Na kiongozi bora kwangu mimi na sisi wana Mbeya na Wananyasa tumeona ni mchungaji Msigwa. Makamanda people,
Wengine wapo, tupo wengi viongozi, lakini Kalima tunaolingana na Msigwa hawapo kwa sasa kwenye nafasi hii. Mheshimiwa mchungaji, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa, na kuhakikishia kura za jimbo la Lupa umezipata, hatuteteleki, hatutishiki, ni haki yetu, ni haki ya kikatiba ya nchi yetu na ni haki ya katiba ya chama chetu. Wapo wanaojivunia fedha, mimi sina fedha ndugu zangu, lakini nauelewa uongozi kwa sababu sijaanza leo. Nimeongoza kwenye kitongoji miaka 15. Nimegombea udiwani vipindi viwili. Nimeongoza kwenye kata kipindi kimoja. Leo ni mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo siteteleki. Naombeni wenzangu na nyie msibabaike. Atakaosema yeye ana pesa mwambie za kwako, kula yangu mimi kwa nani? Asante sana.
Sana wapiga kura nikiwepo pamoja na mimi. Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya Vijijini. Ni mwanamke ambaye ni jasiri, ni mwanamke ambaye najitambua, ni mwanamke ambaye najiweza na siyumbishwi na mtu yoyote wala kitu chochote. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wangu Msigwa kwa kutubeba wanawake, kwa kutusimamisha kwenye kanda ya Nyasa. Tumesimama wanawake wawili, ni ujasiri ulioje! Wengi wao wanadhani wanawake wanastahili kusimama kwenye BAWACHA tu. Mimi siku moja ndoto yangu ni kusimama kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Wanawake wenzangu, tusikate tamaa na wala tusibabaishwe na mtu aina yoyote. Wanawake tunaweza na hatuwezi kuyumbishwa. Kama nilivyosimama leo hii naitwa mwenyekiti wa jimbo. Mimi sio mwenyekiti wa BAWACHA, ni mwenyekiti wa jimbo ninayejitambua na nimepita kwenye mpito wa mwenyekiti Msigwa. Hata atakapoondoka leo mwenyekiti wetu, anaporejea tena atasomeka kwenye historia yake kwenye kanda ya Nyasa alizalisha wanawake mashupavu wawili. Leo hii tunajidai Rose Mayemba. Sasa huyu ni wa mkoa, dada yetu, hongera sana, tunakupenda na tunakuamini. Kwa kanda ya Nyasa sio kanda ya kuchezewa na mtu yoyote. Niwaambieni ukweli, hii kanda haichezewi. Hii kanda tuko serious, na ndio maana leo umetuona tumesimama tukipambana kuhakikisha mwenyekiti wetu anarudi miaka 5 tena, ili aje azalishe wanawake majasiri wengine kama sisi. Mimi sina ndoto ya kuishia hapa, nina ndoto kubwa sana kwenye siasa. Wanawake wenzangu, msikubali kukatishwa tamaa, msikubali kufedheheshwa. Mimi nimesimama na nitaendelea kusimama, na hakika tutafika mbali wanawake.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye anakwenda kumaliza hivi sasa, lakini pia tunakwenda kumsimika tena. Lakini watu ambao wanapaswa kumsimika sio wale ambao wanafanya kwamba wale wafanya harambee, hapana. Yaani ni wale watu wa aina wapiga kura. Kwa mimi ni mpiga kura halali wa kanda, na nimekuja hapa kuhakikishia mheshimiwa mwenyekiti wangu kwamba kura hii ni ya kwako pia, pamoja na mwenyekiti wangu kama alivyoweza kusema. Lakini ni kwa nini nimekuja kukuunga wewe mheshimiwa mwenyekiti? Chama chetu ni cha demokrasia, ni sawa, na demokrasia imeruhusiwa, na ndio maana na hao watu wengine wameweza kugombea.
Wanachama au wapiga kura wana wajibu wa kuweza kuchagua yupi mtu sahihi wa kuweza kwenda naye. Mimi binafsi, kwa hiyo walio upande wa kule nao wapo sahihi, lakini pia na sisi ambao tupo huku watuone ni sahihi. Jambo la kwanza, nimemchagua Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Msigwa namfananisha na mgomba. Mheshimiwa Msigwa, mgomba unapokuwa ukishatoa yale matunda, mimea mingine, matunda mimea mingine inaanza kufanya nini? Kuchipua. Kwa hiyo sasa wewe Mheshimiwa Msigwa ukishatoa yale matunda, matunda haya ndio haya wapiga kura unaoona hivi sasa. Hivyo sasa tunapozidi, utakapoenda kumaliza wewe, hao wengine watakuwa wamekwenda kuibuka watu wengine. Kwa hiyo tusiende kwa mihemuko, tujaribu kufanya kwa umakini, tukiamini kwamba Msigwa ni mwalimu ambaye anakwenda kuwafundisha watu wengi na anatamani watu wengi wawe kama yeye au zaidi ya yeye pia. Bila kupoteza muda, mwenyekiti wangu ameweza kuongea yaliyo mengi. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, ulizuru kwenye wilaya yetu, lile jimbo ulipofika wananchi wanakuhitaji sana, uliwaachia somo, na ndio maana tunasema wewe sio mwanasiasa tu, bali sasa Chunya wanakuita kama mwalimu, kwa kuwa unawafundisha mengi na mengi wanajifunza kutoka kwako. Baada ya kusema hayo sasa, kwa kuwa wenzangu wapo mengi, tunaomba tumuunge, ndugu zangu wapiga kura, tumuunge mkono Mheshimiwa Msigwa, tumuunge pia mkono Mheshimiwa Frank Mwakajoka kwenye nafasi ya kanda. Tunaamini anaweza na anakwenda kuungana vizuri na Mheshimiwa mwenyekiti wetu Msigwa. Asante sana.
Peoples! Peoples! Watiania ni wengi, lakini kiongozi ni mmoja tu. Ni sawa eh? Wajumbe tunaelewana? Viongozi wale wenye kibali cha kupiga kura tunaelewana? Watiania ni wengi, la kiongozi ni mmoja tu. Kwa majina naitwa Sayuni Theodori Mligo, ni mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Njombe. Niko hapa kwa maslahi ya Nyasa na chama chetu, lakini pia kwa maslahi mapana ya taifa letu. Wapenzi, tunao watiania wengi na leo tumemsindikiza Mheshimiwa Peter Simon Msigwa kurejesha fomu yake, na mimi niseme kwa maslahi ya wananyasa wote, tunatambua na tunathamini mchango wake kwenye kanda yetu hii ya Nyasa. Hivyo tumependezwa kumsindikiza leo kurejesha fomu yake ili aweze kupata kibali kwenye macho ya viongozi wanaopiga kura, hata mbele ya viongozi watakaoenda kumsaili wafahamu kwamba Peter Simon Msigwa ana watu wanaomwamini, wanaomtegemea, watu ambao wanasimama kwa mwongozo wake, watu ambao roho zao zinasononeka pale anapopitia changamoto. Kwa hivyo mimi kama Sayuni pamoja na vijana wote wa Nyasa tunaunga mkono jambo hili zuri kwa maslahi mapana ya chama chetu kwenye kanda yetu ya Nyasa. Tunaomba ridhaa kwa wazee wote, vijana, kina mama wa kanda hii ya Nyasa kutoa ridhaa ya kutoka moyoni. Wale ambao tunajua kuomba, tuombe sana juu ya kanda yetu ya Nyasa ili kwenda kusimamisha kiongozi mahiri na maridadi kabisa ambaye adui yetu CCM wanaogopa na ndio maana anapiga vita. Sikiliza nikwambie kitu. Adui hapambani na mtu ambaye hana nguvu. Wameshaona pana nguvu na ndio maana wanampiga vita ili kuivuruga Chadema. Ndugu zangu, hivi vita sio vita ya Chadema na Chadema. Hii ni vita ni ya Chadema na CCM. Tuamshe akili, twende tukafanye maamuzi yaliyo sahihi kama ambapo mimi Sayuni nimeshaamsha akili na kufanya maamuzi sahihi. Chadema!
Kwa majina naitwa Given Elias Sinyangwe, mimi ndiye katibu wa wilaya ya Njombe.
Wilaya Njombe ina majimbo matatu: jimbo la Makambako, jimbo la Njombe mjini na jimbo la Lupembe. Kwa maana hiyo kwamba kuna wapiga kura 6 kwa majimbo matatu na wilaya 8. Na kwenye hii inayoongoza Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo kwa wajumbe 8 wote ni kura zako ikiwemo na mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakufahamu, umekuja kule wakati mimi ni katibu wa jimbo la Njombe mjini, umeenda mpaka kijijini kwenda kuzindua maji ambayo yalitikisa dunia kabisa. Tena mimi nasema mitano tena kwa Msigwa, si ndio jamani? Tutamupa kura yangu haipindi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika nisikia kwa kwamba jana nilikuwepo kwenye kikao chao. Nimesikia hivyo. Ase sikuwepo mimi. Mimi sikuwepo, na kanusha kabisa. Tena nawaambia wasitumie jina langu vibaya, na sitaki kabisa kabisa kabisa.
Wanawake! Wanawake! Asante sana. Naitwa Amina Elias Mwinami, ni mwenyekiti baraza la wanawake mkoa wa Njombe, ni mwenyekiti nayejitambua, nina malengo na mkoa wa Njombe. Ninamfahamu Msigwa miaka 21 iliyopita kwa kazi ya kujenga chama. Nimeshirikiana naye kufanya kazi kabla hajawa mbunge, anafanya shughuli zake binafsi, lakini alifanya kikamilifu kazi za chama. Wakati huo naishi Mbarali, alifika mara kadhaa.
Alinanuswe Basuke jana, ambaye tumepoteza muda mwingi sana. Tumeacha elimu zetu kuzitumikia, lakini tukachagua chaguo sahihi, chama hiki tukitumikie. Ndugu zangu, kuna mambo matatu yaliyonifanya leo hii niwepo hapa na nimtetee Msigwa. Jambo la kwanza, mimi ni muumini wa usawa na kiongozi anayepatikana bila kugawanya kikanda. Wametugawa kikanda. Kama wana Mbeya tumuunge kiongozi wetu anayetokea Mbeya, rahasha. Sisi tunaunga utashi wa mtu aliyokuwa nao na uwezo wa kuongoza. Tumeona kiongozi mwenye uwezo ni baba yetu hapa Jimmy, ndio maana tunamuunga mkono. Hatumuungi mkono kwa ajili ya kukikanda kwamba kwa sababu anatoka Mbeya ndipo tumuunge mkono. La kwanza hili. Pili, tunasema tunamuunga mkono kiongozi yote anayepinga rushwa. Tumeona Baba G kwenye uongozi wake kila wakati amekuwa mstari wa mbele kupinga rushwa. Kwa tunaona kama wana Mbeya chaguo letu sahihi ni Baba G. Tatu na mwisho, tunasema tunamuunga mkono kiongozi asiyebagua. Baba G ana uelewa mpana, ametuunganisha vijana kututetea, ametuunganisha wakina mama, ameunganisha kuwatetea. Katika hiyo sifa tukaona ni bora tukimpoteza huyu hatutapata mwingine wa kumtetea. Kwa misingi hiyo niseme wana Mbeya, mmeziona kura za wana Mbeya, wenye viti wetu wote watano wapo, sita mahali wapo mahali hapa, makatibu mnaona sisi tunaongea sasa. Hiyo nasema number don't lie. Sasa alisema kauli hiyo bungeni yeye mwenyewe. Sasa mbona hiyo kauli tena imemrudia kumwongopea yeye? Kama tu Mbeya tumekuja watu 15 anakotoka yeye, na mfano aliotoa huko bungeni leo hii tunamthibitishia Mheshimiwa, namba zako wewe ni za Kirumi, zimekudanganya. Kwa kama ni za Kirumi afuate namba za kawaida moja ambazo sio za Kirumi. Ukweli ni kwamba watu wana Mbeya ambao wapo kwake ni mwenyekiti wa Mbeya na katibu wa Mbeya mjini, amini makatibu wa mkoa, lakini wengine kama mwenyekiti wa majimbo na sisi kwa makatibu wa majimbo tupo kwa baba yetu ambaye hana ubaguzi wa mambo matatu hayo. Ndugu zangu, nimalizie hivi kwa kauli moja. Maamuzi yote ya Chadema yakiamuliwa kutafuta si makatibu ambao ni watendaji wakuu wa chama, Yanaamuliwa kwa mujibu wa kimongozo. Makatibu hatutamunga mkono kwa sababu amesema akipita yeye anaenda kutengua majina yetu ya ukatibu kama yeye, sio kama kikao. Nitamke hili tamko kwa mujibu wa makatibu wote wenye akili timamu. Huyu mtu anaenda kuvuruga kikao halali, anaenda kupindua katiba yetu halali ya Chadema. Tusimunge mkono, tumkatae. Kwa mujibu wa chama tutampa uongozi aende akapigana na CCM, lakini ndani ya Chadema kuna vitu vitatu tunawadhirishia CCM. Nimesema ubaguzi, kukataa rushwa pamoja na usawa. Hilo ndio linalopeleka kwa baba yetu Msigwa. Amina, mbarikiwe na Bwana.
Asante ndugu zangu, nafikiri mmeanza na Koboko. Wengi wanalifahamu jina la Koboko. Naitwa Saadati Daudi Samwambungu. Ndugu zangu, nimeongoza Kyela mwenyekiti na ndiye tuliokuwa bega kwa bega na mama la mama aliokuwepo hapa, akiwa mjumbe na yeye akiwa mwenyekiti BAWACHA. Wakati huo huo tukifanya uongozi, mwenyekiti wangu kanda akiwa Baba Jimmy. Inawezekana sote Baba Jimmy tumeanza kumwona labda siku za karibuni, lakini mimi Baba Jimmy na yeye hawezi kusema kaniona Koboko leo, lakini kilichonivuta kwa umri wangu, jua linageuka kuelekea magharibi nikiwa ndani ya Chadema na nimeingia jua likiwa utosini. Baba Jimmy, yote mmeongea, lakini sifa iliyonifanya mimi niungane naye toka wanampiga vita wamuondoe. Baba Jimmy, nakumbuka tukiwa Mlimani City, kuna muuni mmoja akaanzisha ajenda wa kutengenezea tambara ikusanyikie pale mlimani, akataka aje amkude Baba Jimmy, niliingia ndani ya ukumbi, wakaendelea na mikakati hiyo. Nilitegemea Baba Jimmy angevimba macho kuendelea kumchukia yule mtu, lakini bado akawa naye akijua ni miongoni mwa viongozi wake ndani ya kanda yake. Hakujenga chuki naye, bado akatengeneza tambara Baba Jimmy azalishe maadui kupitia nafasi yake ya uongozi. Baba Jimmy akataka aingie kwenye ule mtego, lakini tukakumbushana, nikionyesha upendo na yeye toka siku nyingi. Ndugu yangu, hao watu wanaitamani hiyo nafasi, wanakutengenezea tambara ujumbe wa pande wao. Baba Jimmy, nafikiri nakumbuka. Naongea haya sio kwamba ni leo nasimama hapa nikiwa na Baba Jimmy, niko naye siku nyingi. Nilimtahadharisha kwa umri wangu ndani ya Chadema, kwa umri wangu kimiaka, hawa watu wanakutengenezea wewe chuki kwa watu, uharibu wao wapande. Na wengi lile inawezekana hawakuliona, mimi niliona. Leo ndo hawa Baba Jimmy, leo ndo hawa wamekuja kutaka yale yale ambayo mimi niliyaona. Sasa ndugu zangu tuliokuja hapa, hebu tuwachachamanishe wale wanaotaka kumchachamanisha Baba Jimmy. Tuweke sumu, weka sumu, weka sumu, weka sumu. Nyasa imechachamaa. Ah, jamani, hawajasikia wale watu. Nyasa imechachamaa. Nyasa imechachamaa. Baba Jimmy kachachamaa. Mwakajana kachachamaa. Rose kachachamaa. Upako kachachamaa. Meza nzima imechachamaa. Na sisi wajumbe tumechachamaa. Koboko kachachamaa. Baba Jimmy kanda ya Nyasa. Baba Jimmy kanda ya Nyasa. Baba Jimmy kanda ya Nyasa. Nimemchagua niwe naye na nitakuwa naye kutokana na sifa ya uvumilivu, sifa ya kujua alipojikwaa akarejea, Hivyo vitu najisikia mpaka mwili unasisimka. Ni wachache sana. Kupitia hili utamkwaza Baba Jimmy, atakukwaza, lakini atakuja kuomba radhi akijua kajikwaa ili mwende sawa. Viongozi wa namna hiyo ndio tunaowataka Nyasa. Asanteni sana.
Msigwa hawezi kujisemea, hawezi kujisemea. Tunasoma kwenye mitandao wanasema hatembei kwenye majimbo. Basi ambapo alikuwa hatembei ni kwa wale watu waliokuwa wamewaweka mfukoni wanaotaka kugombea kanda, wakiwaambia msimuite Msigwa. Kwangu ameanza kuja mwaka 2008. Kikao cha kwanza Mheshimiwa Msigwa ambacho wewe umesahau, tulikaa kwa Mheshimiwa Mbila, mimi nikiwa TLP, diwani Mbila akiwa TLP. 2008 amekuja huyu Msigwa, nikamwambia wote saizi tukiondoka baada ya 2009 wote tunaenda Chadema, akiwa sio mwenyekiti wa kanda. Msigwa tumeendelea kushirikiana jimbo langu la Mbarali kutoka hapo hata kabla hajawa mwenyekiti wa kanda mpaka leo hii kwangu. Msigwa amefanya mikutano ya hadhara zaidi ya 14, utafikiri mwenyekiti wa jimbo. Tumeanzia kata ya Mahongole, tumepakana na Mbeya vijijini hapa mpaka kata ya Madibira tunapakana na Isimani. Nimeona watu wa Isimani hapa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tujifunze kwa waliofanikiwa, tusiwaseme vibaya. Kuna watu pengine tumeanza uongozi leo hatujui karama ya Msigwa. Sisi tulioanza muda mrefu tunaijua karama ya Msigwa, tunaijua karama ya Mwambigija, ndiyo maana tunajifunza naye kwa Mwambigija. Kama unataka kujifunza, angalia mazuri ya wenzio, usiwaseme. Leo wanatuletea picha ya ujenzi wa ofisi. China ameleta picha hiyo hiyo, amesema ametengeneza kwa milioni 5 ramani. Mungai anapeleka hiyo hiyo milioni 5. Sugu amekuja nayo hiyo hiyo milioni 5. Lakini kuna watu wanajenga maofisi hawajasema, na wanajua Msigwa ameshiriki vipi. Kuna watu hawajajenga ofisi. Kwangu mimi Msigwa ameshiriki kujenga ofisi, tuko kwenye msingi, tuko 20 na bado anatuchangia na alihamasisha harambee. Lakini mimi napenda kujifunza. Mwenyekiti wangu wa Makambako nilimuita kwenye mkutano mkuu, unafanikiwa vipi kujenga ofisi? Alikuja na timu yake akatoa elimu, tukajifunza. Sasa watu badala ya kujifunza wanamsema vibaya. Kuna maneno tumezungumza hapa tunashindwa kuyajibu, lakini leo tuseme hawezi kuyajibu. Wanasema anachukua hela kwa mneki. Nani ambaye hachangishi michango kujenga chama huko kwenye majimbo? Wanaotuchangia wote ni matajiri, wana kadi za CCM. Hakuna mwanachadema tajiri anaweza kutusaidia kujenga chama hiki. Lakini kuna watu wanazindua albamu wanamuita mwenyekiti wa taifa wa CCM, alafu anasema kukaa huyu na mneki ni kosa,
Na wanaenda Ikulu.
Na wanaenda Ikulu au wanafikiria tujui. Tunajua. Tunaomba ndugu zangu, mimi Baba Jimmy na Mheshimiwa Mwakajoka, watu wasiojua nafasi ya makamu mwenyekiti, ndio mwenyekiti wa nidhamu kwenye kanda. Tulikuwa na mwenyekiti muhuni anachochea migogoro, ndio maana tulikuwa tuna migogoro kwenye kanda haiishi. Tunataka tumbebe Mwakajoka na busara zake na Baba Jimmy hapa, tutaona na migogoro yataisha, na tuwatumie waje kwenye majimbo. Sawa? Mimi nasema hivi, leo tumeamua kusema, tumenyamaza, tumechoka, tunajua uhuni wao, tunajua uhuni wao.
Na wasifikiri hatujui, waache. Tulitaka sisi wa viongozi tuamue nani awe mwenyekiti, lakini tusichafuane. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Baba Jim kwa uvumilivu wako, na uvumilivu wako unaonekana toka tulipoanza. Watu wa Iringa ulioanza nao aliyekuporokonyoka ni Mgona Kumlima tu. Tunamwomba na dada yetu Mgona Kumlima arudi kwenye kundi, lakini Sugu tangia anaanza kila mwaka na watu anaowaunga mkono. Kila mwaka anakosana nao. Anaweza kuvumilia kwenye kanda huyu? Nyi watu wa Mbeya mjini si mnajua?
Unajua alivyoleta migogoro.
Mimi ni washukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Mitano tena kwa Baba Jim.
Akuja hapo. Sasa nimewaiteni wote wasogee ili tusalimiane vizuri kwa maana ya ile ishara yetu ya kwamba tuko pamoja. Haya, tukunje ngumi. Kunja ngumi. Zungusha. Kule Iringa tunasema ipe lugha, ipe ngumi. Zungusha, zungusha peoples. Peoples. Mitano tena kwa nani? Nyasa inamhitaji nani? Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, meza kuu, itifaki na iheshimu. Na kwa niaba ya mkoa wa Iringa naomba niseme machache. Kwanza nikiri wazi kwamba mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana miaka 5 na nilichaguliwa nikiwa mdogo kabisa. Lakini kama haitoshi, nimeifahamu kanda hii ya Nyasa kwa kiasi chake. Nimekuwa ni kijana ambaye nafuatilia vitu vingi sana. Leo nimekuja hapa na wenzangu kutoka Iringa kwa niaba ya kuwasindikiza wagombea wenzetu ambao wako hapa mbele yetu, lakini kipekee sana mwenyekiti wetu wa kanda Mchungaji Peter Msigwa. Peoples, ni takribani miaka 10 sasa kanda ya Nyasa ina uongozi tangu kuasisiwa kwa kanda kichama. Uongo kweli? Mnaweza kunitajia mwenyekiti wa kanda mnayemfahamu kabla ya Msigwa? Tutajie huko mnamfahamu? Peoples, kanda hii imekuwa kinara kwa sababu ya aina ya kiongozi tuliye naye. Kanda hii imekuwa kinara kwa sababu ya maono ya kiongozi tuliye naye. Nilisema juzi Iringa, ukiwa unamuunga mkono mtu mwenye akili huone aibu kutoka mbele. Na sisi tumekuja kifua mbele kwa sababu kuna watu walikuwepo hapa jana wamekulia familia za CCM, wamekuja kwenye chama hiki. Sisi hatukuwahi kuwa CCM, tumekuwa kwenye hiki chama na tunaendelea kwenye chama hiki, na wamejitambulisha kwamba Iringa Msigwa hakubaliki. Sasa tumekuja kujibu watu wa Iringa, nyosheni mikono hapo mlipo. Peoples, Iringa iko na Msigwa kwa sababu Msigwa ni icon ya chama mkoa wa Iringa. Kuna vijana niligombea nao, nimewashinda licha ya jeuri zote, alafu wanasema huyu sio icon ya chama. Kwa heshima na taadhima, na watambulisheni kwa mara nyingine, hii ndio icon ya Iringa, na tunaomba Nyasa mumuunge mkono. Chama hiki kimekuwa kinara katika nchi nzima mkifuatilia uchaguzi. Leo chama kimetangaza kanda 4 za uchaguzi. Uongo kweli?
Ndio.
Lakini ni uchaguzi gani unafuatiliwa sana?
Nyasa.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu ya aina ya mtu tuliye naye.
Tuna kiongozi ambaye sio wa kanda, alipaswa kwenda wapi? Taifa. Sasa kuna watu wamejaribu, walinyanyuliwa na huyu mnayemuona hapa. Miaka 5 2019 alikuwa hafahamiki. Tumempa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, amekuja hapa anatapatapa kama campaign manager wa mtu fulani. Sasa tutatuma salamu uchaguzi utakapofanya nini? Utakapotangazwa. Sio kwa kiburi, lakini tunataka kuwaonesha watu kwamba uongozi wa chama hiki kwenye kanda hii sio wa majaribio. Uongo kweli? Peoples. Kuna maneno ya kiongozi wangu wa kitaifa anasema hata wahuni huwa wanazeeka. Uongo kweli? Kwani tukiwa vijana hivi na uhuni si tunaendelea nao mpaka uzee wetu? Hata wahuni wamezeeka, kwa hiyo wala msishangae.
Sisi Iringa tuko na mchungaji Msigwa, na kwa sababu hiyo tunawaomba watu wa Mbeya, tunaomba watu wa Rukwa, watu wa Njombe na maeneo yote tusimame na mchungaji nani? Peter Msigwa. Wasitumie hizo propaganda ambazo wenzangu wamesema kwamba wametumwa, atokeze anayemtuma. Sawa? Waseme tunatumia jina la kiongozi mmoja wapo, au ni viongozi wetu wote, au viongozi. Na ndio maana hapa leo hamumuoni katibu wa kanda akishangilia upande wote, si ndio? Huyu ni afisa wa chama kipindi cha uchaguzi. Watu waheshimu majina ya viongozi kama ambavyo wanachama wanawaheshimu wao kwenye maeneo yao. Peoples. Peoples. Ajenda za ujenzi wa ofisi hata Iringa tuliletewa ramani kubwa, tena tukaonyeshwa pale ukumbini na watu waliosema wana marafiki zao Marekani, watu waliosema wana marafiki zao CCM, watu waliosema wana mtandao wa baba wao walikuwa mawaziri lakini hawakufanya miaka 5 hii. Mpaka tunamaliza, mimi mjumbe wa baraza la uongozi wa mkoa wa Iringa, hakuna hata kiwanja. Porojo na siasa za majitaka. Tumefikisha mahali chama hiki kinashindwa kutofautisha na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya tabia za watu waliotoka wapi? Chama cha Mapinduzi. Na leo wanapigia kelele jambo hilo ili tabia hizo zimee. Na ni ukweli kwamba nawafahamu waliokuwepo hapa kutoka Iringa jana, uwezo wao na mgombea aliyetangulia mbele, wao ndo wana uwezo zaidi. Kwa wanaamini wakiwa na kiongozi mjinga mjinga ni rahisi kumyumbisha yumbisha. Because sisi, rafiki yangu David Mfuko, huyu hapa alikuwa katibu wa mkoa wa Iringa, sawa eh? Baada ya kukinyosha chama tulikataa maelekezo yasiyofuata nini? Taratibu. Ilivyoshindikana tumeletewa katibu kinyume na utaratibu. Kwa wanataka waendelee na ule utaratibu, ndio maana wanasema hata cancel, kwani wao ndio katiba ya chama. Chama hiki kinaendeshwa kwa misingi yake. Na naomba nimnukuu kakaangu Dari Naftali jana hapa alisema, na mheshimu sana. Amesema chama hiki falsafa yake, imani, tunaamini kwamba nguvu na mamlaka yanatoka kwa wanachama wenyewe. Sisi wananyasa ndio wenye jukumu la kuamua nani awe kiongozi wetu. Kama ni wanachama, sisi leo tuko wengi kuliko wao. Uongo kweli? Kwa hiyo wajiunge, wafanye wanavyoweza, lakini wasitweze uwezo wa mwenyekiti wa kanda aliyopo, kwa sababu tupo na tutampigania, tutahakikisha anashinda. People. Baada ya kusema haya, naomba niwakaribishe viongozi kutoka Iringa waje hapa wasalimie.
Ndugu zangu wana wa Mungu, habarini za mchana. Kwa kuwa ni watoto wa Mungu tuliyezaliwa na mwanamke, nitaomba kitu kimoja, tukawe watulivu, mambo yanayochukuliwa hapa dunia ikajue, CCM wakapate salamu. Tunaelewana? Tusinong'one, tusifanyeje, naomba tuwe watulivu. Makamanda people, people, wanawake, wanawake. Niliyepo mbele yenu naitwa Lucy Lakson Ngondo. Nilikuwa katibu wa BAWACHA mkoa wa Mbeya miaka 5 iliyopita. Juzi tarehe 8, kwa heshima kubwa, uchaguzi wa mikiki mkiki wa moto, wanawake wakasema tunakupa mitano tena. Ndugu zangu, tumekuja kwa jambo moja tu la mwenyekiti wetu Mheshimiwa Msigwa kurejesha fomu. Mheshimiwa Msigwa, wanawake hawa wakiongozwa na mimi katibu wa BAWACHA mkoa wa Mbeya, tulikubaliana tunakuchukulia fomu ili uweze kuendelea. Ni kwa nini tuliamua wanawake wa mikoa mitano kumchukulia? Nataka niwaambieni ndugu zangu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, si kila mwanadamu anaweza kuwa kiongozi. Mkiangalia kwenye Biblia walikuwepo watu wengi, akachaguliwa Daudi, akachaguliwa Musa, akachaguliwa Esta. Mnanielewa ndugu zangu? Leo Tumemwona miaka 10, Mheshimiwa Msigwa tumempima, ndio maana tukasema tunamchukulia fomu, tukawatuma baadhi ya watu wakaenda kumpelekea Iringa, na leo yupo yeye na viongozi wanaoenda kumchagua kuja kurejesha fomu. Naomba niwaombe viongozi, naomba niwaombe viongozi, sio kila mtu anaweza akawa kiongozi. Unajua ukija msibani kila mtu anakula kande ya msiba, lakini sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Naomba sasa niseme.
Kwa niaba ya huyo mwenyekiti, Mungu anisamehe, Mungu anisamehe sana. Naitwa Victoria Benson Swebe, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kyela. Ni mpiga kura huru ambaye, jamani, si nitoe miwani,
Kumbe mama mzuri kabisa, funza miwani.
ambaye nilijiweka wazi tangia nimesikia Msigwa anagombea. Napenda kutumia maneno magumu kidogo, ukiniomba kura nasema hapana, mimi ni timu Msigwa. Yaani ndio maneno yangu nasemaga kifupi. Lakini mheshimiwa viongozi, tumepata mwenyekiti wa mkoa. Tumepata mwenyekiti wa mkoa mbadala wa China. Tunamshukuru Mungu. Tumepata mwenyekiti wa mkoa ambaye ni mbadala wa China, yupo, tumepata. Na sisi ndo wenye viti wake wa majimbo. Tutaona na majimbo. Wow. Tutamkaribisha sana. Lakini itoshe kusema mtu yoyote anayedharau wanawake sijawahi kumpenda maisha yangu yote.
Tuko pamoja.
Maisha yangu yote.
Kabisa.
Kilichonifanya leo nijitahidi nifike, lakini hata jana kwa siku pengine ningeenda ningepata nafasi. Nilikuwa kwenye maafa, lakini sijitetei, ila mimi ni timu Msigwa. Ndo uhalisia wangu. Timu Msigwa, lakini kwa kuwa tunatafuta kiongozi ambaye ni wa chama chetu, sio wa CCM. Tunasema hivi, wengine vielele wakae pembeni, watuache wenyewe wapiga kura, tuamue siku ya kupiga kura. Tujue ni nani atakuwa mwenyekiti wa kanda. Msigwa, wewe ndio mwenyekiti wa kanda. Anayetoa kibali ni Mungu. Lakini ule uongo wa jana wa kusema kuna wapiga kura waliokuja hapa kanda 62, yaani naomba Mungu awasamee, lakini Mungu atawafundisha endapo tumemsimamisha Msigwa. Tulituma watu, kulikuwa na wapiga kura 14. Hawawezi kufika 62. Sisi ndio tumefika 54. Sisi tumekuja na wapiga kura 54 tunao hapa, na wajumbe mmewaona wakisema. Tumekuja nao, hatujaja na wapiga kelele. Tuwaombe waendelee kutukana matusi, mitandao ikae kwa ajili yao, watutukane sana. Lakini sisi tunataka kiongozi. Jamani, hatutaki kuleta rushwa za CCM ndani ya Chadema. Ndio kilichotufanya tuje. Hatutaki kusikia maneno hayo. Kwa hiyo Sugu sio mbadala wa Msigwa. Kama angesimama mtu mwingine pengine kwetu tungesema Msigwa tupishe, lakini Sugu sio mbadala wa Msigwa. Hilo tu tuseme kama viongozi, kama wapiga kura. Kwa mimi niseme Mheshimiwa Msigwa, mkoa wa Mbeya, kura ambayo umeiona mwenyewe labda ya mwenyekiti wa mkoa alisimama hadharani, hiyo inaweza ikawa sio yako. Lakini kura za majimbo yote, hata Chunya alikotoka mwenyekiti wa mkoa tuko nao hapa. Kuna mtu anaitwa Mkotoni, mwingine amenishikia maiki, mwenyekiti wangu, ndio tunaoimba pamoja. Kwa hiyo asante sana, lakini tuko na viongozi wakakamavu kabisa, hatuwezi kuyumbishwa na mtu. Tunashindwa kumkosea Mungu na kusema maneno mabaya. Ngoja tu tuache siku iende, tusije tukapata laana baada ya kutafuta baraka. Hii mvua ilionyesha leo ni baraka ya kumsimamisha Msigwa. Na ninajua kabisa Msigwa mwenyewe anakuwa na wasiwasi. Mimi ni ukitaka kugombea kitu chochote wewe niambie tu. Nikisema mimi ni wa kwako napiga kura yako kabisa. Kwa hiyo mimi ni timu Msigwa kuanzia nimeanza kwenye mkoa. Lakini niseme jamani, tukitaka kumtoa kichaa na makopo yake yote asirudi, basi ili asirudi, Mwakajoka
Aende akasimame kwenye makamu mwenyekiti. Tunataka mtu atakayeweza kuunganisha watu, kuwashauri watu, kuwaleta pamoja. Tangia alikuwepo ambaye sijui jina lake, sitamaki kulitamka mara mbili mbili, hatukuwahi kuona watu wanawajibishwa zaidi ya kulea migogoro. Kwa hiyo tunaomba Mwakajoka, popote ulipo umetoka meza kuu, ukatoe makundi na kurekebisha chama na kuwaweka wanachama kwa pamoja. Hatutaki mtugawe. Mwakajoka ndo mbadala wa aliyekuwepo. Yaani Mwakajoka.